Ningependa kuongezea ni kwamba nimeona chief anaongea mambo ya SHA hapa na SHIF. Sisi tunataka watu wetu wa register, maana nyinyi mnajua mtu akikuwa mgonjwa, hata kama ni tajiri namna gani, ugonjwa ukiingia kwa boma utakuwa maskini ya mwisho. Hii kwa ugonjwa wa saratani siku hizi imekuwa nyingi sana. Uwe namaliza boma kabisa, ukiuza ile mayai ya mwisho na mgonjwa anakufa. Lakini kama uko na insurance inatusaidia kidogo. Mimi ningependa kuomba serikali hii, wakati wananchi wanasema kwamba hii SHA, hii SHIF iko na matatizo, muache kupingana. Angalia mahali matatizo iko, mrekebishe, ili wakati ukiambia wananchi wa register kwa SHA isifike mahali waanze kutulaumu kwamba mlitudanganya. Sisi kama county government ya Trans Nzoia kwa sasa, ile fedha ambayo tunadai kutoka kwa SHA, ile refund, tumetibu watu, tunangojea pesa waturudishie ili tununue madawa na tuajiri madaktari. Shilingi 253 milioni, 253 million tunadai deni. Yale matatizo ambayo yalikuwa ya NHIF isiingie kwa SHA, because we thought wakileta SHA itakuja kuimprove, ibadilishe ile mambo ilikuwa inafanyika, lakini inakaa ni kwamba kule kwa SHA bado kuna tu ukora ambayo ilikuwa kwa NHIF. Sasa kama Trans Nzoia inadai 253 million Kenya shillings, kaunti ingine sijui ni 500, ingine sijui ni 400, ingine 100 ngapi, itafika mahali hata hii fedha watashindwa kulipa. Watu watakuwa wanatibiwa na hakuna kulipa. So badala ya kuambia tu register, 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 we are registering to what avail. Lazima hii huduma pia ianze kuonekana. Mambo ya basari ya county, tumekuwa tunapeana fedha kusaidia watoto wetu. Na sisi wakati tuliingia kwa serikali tulisema kwamba watoto wetu ambao wamepita mtihani, wanatoka kwenye familia ambazo hazijiwezi, tunawalipia karo kuanzia form 1 mpaka form 4. Lakini tumekuwa tunapeleka check kwa shule, kama ni secondary school iko hapa, tunaandika wanafunzi wote ambao wanasomea hapo, alafu tunaandika check. Mara nyingi inafika mahali mtoto amelipiwa kwa shule, lakini mzazi hana habari. Mambo inafanyia kula, hata bursar anaweza kula hiyo pesa na mtu asijue. Ama ukora hapa katikati, ile list yetu watu wabadilishe, waweke majina mengine, si ndio? Sasa tumesema wakati huu tunaita wazazi wanakuja, tunawapatia nini? Check. Kama mtoto yako anaitwa jina fulani, tunaandika kwa check jina ya shule, ile pesa ambayo tumekupatia, alafu nyuma ya check tunaandika jina ya mtoto wako. Tumeelewana mama? Na wazee tumeelewana? Wewe unabeba check, unapeleka kwa shule mwenyewe, unaenda kulipa fees, unalipa karo, alafu unapatiwa nini? Receipt.